Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mpe Yesu makofi kama unanielewa asubuhi ya leo. Okay. Roho ya uamsho inapoingia ndani yako, ukikalili definition hausahau. Hauwezi kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya maarifa inatengeneza hali ya kufanikiwa milele. Kila kitu unachofanya kinasonga mbele, kina matokeo mazuri. Nini? Roho ya uamsho ulipoamua, ulipotia nia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uelewi, kamuulize mwana mpotevu. Kamuulize mwana mpotevu alipoona mambo yale ya anasa za dunia ni mazuri, lakini alipojua ya kwamba ninapotea, roho ya uamsho ilipoingia ndani yake, ikabidi azingatie moyoni mwake ya kusema hivi, ninakaa ninataabika na mateso haya yote, wakati kule kwa baba yangu na watu wanakula na kushiba, wanasaza, mimi ninakufa na njaa hapa. How? Lakini si alikuwa kwa baba yake. Yaani kuna watu tuko nao hapa kwa Yesu, lakini bado hawaioni ile raha ya kuwa kwa Yesu, hawaioni. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuwa ni watu wa duniani. Wakishapitwa na dunia watakumbuka tena yuko Mungu. Hivi mbona huyu Mungu, mbona nilimtumikia lakini kama sikumuona, ndio maana nikaja huku. Lakini mbona naona kuna mambo sio nateseka. Hebu labda nirudi tena. Anapozingatia moyo, kitu gani roho ya uamsho ilipoingia ilimsaidia kuweza kutambua, Bwana Yesu asifiwe, kwamba mahali ilipo siko sahihi, sio mahali sahihi. Ila mwanzoni wakati anafanya maamuzi aliona ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu akasema nitarudi kwa baba yangu, na nikirudi kwa baba yangu nitasema, Baba, nimekosa mbele zako na mbele ya Mungu, sistahili kuitwa mwana wako tena. Alipozingatia wapi? Moyoni. Lakini kitu gani? Roho ya uamsho ilipoingia ndani yake ikamsaidia kutambua, kuelewa kwamba mahali nilipo ni ujinga, mahali nilipo ni kwa sababu ya ujinga wangu tu, lakini wacha nirudi. Kitu gani? Roho ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuzingatia moyoni mwako, achilia roho ya uamsho, utamjua Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma Yohana 17:3 anasema uzima wa milele, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Yesu Kristo wa kweli wa pekee. Unahitaji kusonga mbele na kufanikiwa kwenye maisha, lazima umjue Yesu Kristo ambaye ndiye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hautolia maisha magumu, hautolia. Hautolia elimu ngumu, hautolia. Hautolia walimu wakali, hautolia, kwa sababu utakuwa una mamlaka yote. Hautolia changamoto za walimu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uamsho. Lakini kumbuka nimesema lengo ya roho ya uamsho ili ikusaidie kuachia roho ya maarifa, hekima na ufahamu. Okay. Kuna tofauti kati ya hekima, japo zinafanana fanana, ila ziko tofauti. Na hivi vyote, ufahamu, maarifa na hekima, ni chungu kimoja. Ni chungu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha ni vitu vinavyoambatana pamoja. Ni vitu vinavyoambatana pamoja. Inapoingia ndani yako, inakusaidia kuhamishwa kutoka kwenye nguvu za giza na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Wakolosai hiyo hiyo 3:14. Bwana Yesu asifiwe. 1:13-14. Wakolosai 1:13-14. Roho ya uamsho inapoingia ndani yako inakusaidia na kupokea nguvu za kuhamishwa. Unahamishwa kutoka kwenye nguvu za giza zinazokushikilia Unaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Na Biblia inatuambia ambapo ndani yake kwenye hilo pendo kuna msamaha, yaani ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wakolosai 1:3. Amina, 1:13. Wakolosai 1:13. Amina, 13 anasema hivi: naye Yesu alituokoa katika mstari wa 14 anasema hivi, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Katika yeye tuna ukombozi. Roho ya uamsho inapoingia ndani yako, Mungu anapoamua kukusaidia, anakutoa kwenye hizo nguvu za giza. Anapokutoa kwenye hizo nguvu za giza, anahakikisha amesha kukusamehe, amesha kukomboa, ili unapoingia ndani ya hilo pendo uwe umeshasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe umeshasamehewa dhambi zako zile ambazo Mungu alizikusudia ndani ya huo ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe Biblia usomaji? Kuna watu ambao walikuwa wanapitia magonjwa kwenye Biblia, walipitia nyakati ngumu kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa watu ambao wamepooza, walikuwa watu ambao ni viwete, ni wapofu. Kuna watu ambao Yesu alisema, yaani walipotengeneza ile roho ya uamsho ndani yao, alafu Yesu alipowatazama namna hii akamwambia tumesamehewa dhambi zako. Ile kusema amesamehewa dhambi zako, ameondolewa udhaifu wake. Kwa nini? Yesu ameshaona uamsho ndani, ameshaona kiu ya uamsho ipo, ameshatambua na kuzingatia moyoni. Kwa hiyo kimfesi anamwambia Bwana, kijana, umesamehewa dhambi zako. Ghafla anapomaliza kusema umesamehewa dhambi zako, udhaifu wote unamuondoka. Kama alikuwa kipofu anaanza kuona, kama alikuwa hatembei anaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasoma Biblia ama hatuonagi hivyo vitu? Yesu akiwaponya watu hata kama hawajaomba msamaha, lakini Yesu anapowatazama namna hii anakuambia umesamehewa. Lakini hadi aone ile kitu ya uamsho ndani yako. Lakini kuna watu ambao Yesu walikuwa akienda hawaponyi. Wewe unamkumbuka yule mama Mkananayo? Unamkumbuka mama Mkananayo, Mkanani? Mtoto wake amepagawa na mapepo, yuko hali mbaya. Yule mama Mkanani anamwita Yesu, Yesu, na mwanangu. Anasema sikuja kwa ajili ya Wakanani, sikuja kwa ajili ya Wakananayo, sikuja kwa ajili yao, sikuja kwa ajili yao. Yule mama kaendelea kumbembeleza, kumbembeleza. Yesu akamjibu jibu moja ambalo kwa kweli jana akasema kwa kweli ninaweza nikakichukua cha Bwana Yesu asifiwe, lakini sio kukusaidia wewe Mkananayo. Wapi na wapi? Wapi na wapi? Yule mama akasema pamoja na yote, hata kama mambwa nao huokota makombo chini ya meza za bwana zao, na mimi Yesu nimekuja hivyo hivyo, mimi ni wa kuokota makombo kwako, nimekuja, ninaomba unisaidie. Yesu alijibu majibu mabaya, lakini yule mama aling'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya ile imani aliyong'ang'ana nayo, Yesu akamsaidia mwanaye. Nini? Kuna kitu Yesu alikuwa anakitazama, kiu ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu Yesu anaweza asikutendee, ila taangalia ndani yako ndipo akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, nikusaidie kukupa hizi tofauti za maarifa, hekima na ufahamu. Tunapozungumzia maarifa, Tunamaanisha ni uwezo wa kujua mambo mengi. Maarifa ni uwezo wa kujua mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inakuja kwa kusoma sana, kwa kusoma sana, au kwa kujifunza neno la Mungu kwa bidii, kwa bidii, au kusikiliza, au kupitia mazingira fulani ambayo yanakupa uzoefu husika. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, maarifa ni uwezo wa kujua mambo mengi, lakini hayo mambo mengi ili uyajue hayaji isipokuwa umeweka bidii kwenye kusoma, umeweka bidii kwenye kujifunza neno la Mungu, umeweka bidii kwenye kusikiliza ama kupitia mazingira ambayo unayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ili akakupa uzoefu fulani. Kwa mtu wa Mungu, ili uwe na maarifa, hakikisha unapata muda wa sikiliza kwa bidii, jifunze kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Nyakati wa Pili 28 anasema hivi, ukitunza kufanya maagizo yangu kwa bidii, kwa bidii, ndipo Mungu atakapokutukuza katikati ya nini? Ya mataifa. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Uzao wa ng'ombe zako, sio magugu ya nchi. Vitu vyote vitabarikiwa, vitabarikiwa, utabarikiwa kapu lako, utabarikiwa. Lakini utakapotunza kufanya maagizo ya Mungu kwa bidii. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Kusoma somo mstari wa kwanza na kuendelea. Inazungumzia habari ya bidii ili Mungu akufanikishe, ili upokee baraka, ili uwe na maarifa. Lazima uwekeze bidii ya kujifunza, lazima uwekeze bidii ya kusoma. Usipoweka bidii ya kusoma, huwezi kuwa na maarifa. Ndio maana ni muhimu sana kusoma vitabu, sio tu kusoma neno la Mungu, lakini pia kusoma vitabu vinavyohusiana na Mungu. Soma vitabu vya waandishi mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kwenye masomo yako, kwenye elimu, jifunze kusoma vitabu mbalimbali. Nenda library kasome vitabu pale, nenda library kasome vitabu. Ndipo maarifa yanaongezeka, ndipo utajua mambo mengi. Maarifa ni kujua mambo mengi. Unapotembea kwingi ni kuona mengi, ndipo maarifa yanapoongezeka. Tunapokuja kwenye Jotmas kutoka kwenye mashule yetu, kuna vitu tunakuja kuviongeza. Utakapoenda na sehemu nyingine, kuna vitu naongeza vya kimaarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema mkabule si sawa na mtembea bure. Kutembea tu kwenda na kurudi hujapata shilingi, lakini kuna kitu umeongeza cha kimaarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo kaniambia mtu aliyekaa Marekani anatoka Tanzania, aliporudi akawa sawa na alivyokuwa, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikaa sijui cha ng'ombe ukahamia Kisasa, kuna vitu vitabadilika. Hautoishi maisha kama ulivyokuwa unaishi cha ng'ombe. Kuna vitu vitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulipokuwa Kisasa sekondari ukaenda Mkonze sekondari, kuna vitu vitabadilika ama kuna vitu vitaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hautobaki kama ulivyokuwa. Sijui mnaeleweka? Mnanielewa? Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Ndio maana Mungu anatusisitiza sana kuwa na roho wa maarifa. Tuwe na uwezo, tusibabaishe vitu, tusitafute kubabaisha vitu. Tuwe tunajua, tutafute kujua, tusibabaishe, tusiwe watu wa Mungu, tusiwe wababaishaji. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu leo wanapata shida kuhusu mafundisho potofu ya Biblia. Kuna mafundisho potofu ya maarifa ya kibiblia, na watu hawajui kwa nini hawasomi Biblia, kwa sababu wanasikia huku huku, wanasikia na wachanganya.
Kwa nini wanasema wanaangamia? Kwa sababu hawachimbui, hawatafuti kuchimbua ndani kujua ukweli uko wapi. Wenyewe wanasikia nasikia huku juu juu, akisikiaga huku, mbona nasikia Mwakasege anasema hivi, mbona nasikia Mwamposa anasema hivi, mbona nasikia nani anasema hivi, na haelewi ukweli uko wapi. Rudi kwenye neno, chimbua, pata ukweli, soma kwa bidii, tafuta kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia kwenye dunia leo vitu vimetafsiriwa tofauti tofauti. Kilichoandikwa na kinachoelezewa ni kitu kingine, na unabaki kumezwa kwa sababu hujasoma kwa undani, umesoma juu juu tu, juu juu tu. Kwa hiyo wewe ni mbabaishaji. Hatuhitaji kuwa na roho kubabaishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuwa na maarifa. Unahitaji kuwa na maarifa. Unahitaji kuwa na maarifa. Okay, lazima utafute bidii ya kusoma zaidi. Soma, soma, tenga muda, soma. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia yote imaliza. Soma Biblia, maliza. Soma vitabu vya watumishi mbalimbali, soma. Chimbua ndani, gundua. Gundua ukweli uko wapi. Wewe ukiwa ni mtu wa kusikia utarushwa rushwa kama kamba, utarushwa rushwa kama upepo, utateseka hadi uone Mungu hayupo. Kuna watu hadi leo wanasema Mungu hayupo, na waliposema Mungu hayupo, Mungu akawatandika. Walipotandikwa wanasema Mungu tusamehe, Mungu anawasamehe. Wanaanza kutafuta kujua ukweli, wanatafuta, wanajua, wanasema kumbe ni hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Tunamaanisha nini? Watu wangu wanaangamia kwa kutokuwa na bidii ya kutafuta vitu kwa undani. Maarifa yanakuja kutafuta vitu kwa undani, tachimbua kule. Si Biblia soma wewe, kesha usiku mzima soma, tenga masaa kama 5 6, chimbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Tuko sawa? Okay, hekima. Twende kwenye eneo la pili, hekima. Hekima tunasema ni uwezo wa kupambanua, hukumu na kufanya maamuzi sahihi. Hekima ni uwezo wa kupambanua, hukumu na kufanya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Suleiman alimuomba Mungu hekima na Mungu akampa hekima. Hekima aliomba kwa Mungu kwa sababu amepewa kuwa mfalme, kiongozi. Kwa hiyo anahitaji kuwa na roho ya hekima ambayo itamsaidia kupambanua na kufanya maamuzi sahihi katikati ya nafasi aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mara ya kwanza wakati Mungu amempa hekima Sulemani, tuliona hekima ya kwanza juu ya wale wanawake wawili ambao walikuwa na watoto wawili, wakalala pamoja, mwingine akafa, mwingine akawa hai, wakaanza kugombana watoto, huyu wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu. Sulemani akaenda kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na wa 18. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 18. Utaona namna ambavyo Suleiman alitumia hekima ya kuweza kumaliza mgogoro kati ya wale wanawake wawili waliokuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaenda kusoma hapo kwa wakati wako. Tunachozungumzia ni roho ya hekima, kuwa na maarifa, lakini inabidi uwe na uwezo wa kupambanua. Kwa ule uwezo wa kupambanua, kufanya maamuzi sahihi, tunaita hekima. Uwezo wa kutafuta na kuchimbua vitu kwa undani tunaita maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu kinaitwa ufahamu. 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 Kwa lugha nyepesi, Ufahamu ni uelewa. Ufahamu ni uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ukikosa uelewa huwezi kutafuta maarifa. Ukikosa uelewa huwezi kutafuta nini? Maarifa. Kwa sababu hivi vitu vinashabiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maarifa huwezi kuwa nayo ukikosa ufahamu, na hekima huwezi kuwa nayo ukikosa ufahamu. Na kwa sababu hiyo unasema hata kuomba hutoweza, hautoweza kuomba. Unamjua mnyama, mnyama yeyote, mnyama awe mbwa awe ng'ombe awe mbuzi, wanyama hawana ufahamu, hawana ufahamu. Ndio maana hawamtafuti Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanyama hawana ufahamu, ndio maana hawamtafuti nani? Ng'ombe anamtafuta Mungu eh? Ng'ombe anamtafuta Mungu eh? Bwana asifiwe. Kuku anamtafuta Mungu eh? Anasali na kuomba kuku, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kilichokosekana ndani yao ni ufahamu tu kwenye hao wanyama. Kwa hiyo hawana ufahamu kumtumikia nani? Okay. Kadhalika na wanadamu, kuna wanadamu ambao wamekosa ufahamu, uelewa. Okay. Wanadamu tuna ufahamu tofauti. Kwa hiyo tuna viwango tofauti vya kiufahamu. Kwa hiyo kuna wengine wanamuelewa Mungu, kuna wengine hawamuelewi Mungu. Kinachotofautishana ni level ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona mtu haoni umuhimu wa kumtafuta Mungu, haoni umuhimu wake, huyo mtu amekosa ufahamu wa kujua umuhimu ni upi. Kuna umuhimu gani wa kumtumikia Mungu? Amekosa ufahamu wa kujua faida ama umuhimu, haoni. Kwa hiyo kama haoni na hajui, haoni sababu ya kumtumikia, haoni sababu. Sasa nini kaza kufanya? Kwa mtu ambaye anajua ila hajui, Biblia imesema huyu mtu anaweza kuwa wavuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wa baridi, hawa ndo hamna kitu, hawana tofauti na ng'ombe, hawana tofauti na wanyama, hawana tofauti na mbuzi, hawana tofauti na kuku, hawana tofauti. Hawa ni watu ambao kwa lugha nyepesi wanaitwa wapagani eh? Yani hata punje ya Mungu yani watu kusema Mungu anasema Mungu ndo nani? Mungu ndo nani? Hawa watu wamekosa ufahamu. Kwa hawana utofauti na ng'ombe na mbuzi na kuku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo lazima tutafute kuwa na ufahamu. Ukiwa na ufahamu wa elimu ulio nayo, hautocheza ukiwa shuleni. Ukiona kule shuleni una michezo mingi, tafsiri yake huna ufahamu wa elimu ulio nayo. Usipokuwa na ufahamu juu ya elimu wa kutosha, utacheza shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua madhara ya kufanya zinaa, usipojua madhara ya kufanya zinaa, usipojua ama usipokuwa na ufahamu wa madhara ya zinaa, maana yake utafanya zinaa. Ila ukijua madhara ya zinaa, hautofanya zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa lugha nyepesi tunasema hivi, mtu anayekimbia dhambi huyo ana ufahamu, lakini mtu anayeikumbatia dhambi huyu amekosa ufahamu, hajui madhara, hajui chochote, hajui. Ila mtu mwenye ufahamu anaikimbia dhambi, huyo ana ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ufahamu anakimbia marafiki wabaya, anawakwepa. Mtu mwenye ufahamu hawezi kukaa kwenye mazingira ya hovyo hovyo, hawezi. Mtu mwenye ufahamu lazima afikiri kabla ya kutenda, lazima. Faida, hasara, ukubwa, upana, kina, mrefu wake, lazima afikiri kabla ya kutenda. Mtu mwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema hivi kupitia kitabu cha Ayubu kwamba mimi Mungu nina uwezo katika fahamu, nina uwezo na nguvu katika fahamu. Kwa kumbe uwezo wa Mungu wa kutenda kazi inategemea ufahamu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo, nisaidie siku ya leo, niwe na roho wa maarifa, niwe na roho wa hekima, niwe na roho wa ufahamu, ili anisaidie kuishi katika jina la Yesu. Na kila kizuizi kilichoko mbele yangu siku ya leo nisaidie kiondoke, kiniachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Okay, tumalizie na point chache, tuingie kupata muda kuomba kwa dakika chache pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu sita hapa nataka kuzingatia. Cha kwanza, tunasema roho ya uamsho inapoingia ndani yako, Mungu atakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Andika hicho kama unaandika. Roho ya uamsho inapoingia ndani yako, Mungu atakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Mathayo 16:19. Mathayo 16:19 anasema hivi, nami nitakupa wewe utakapokuwa umetengeneza roho ya uamsho ndani yako, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Na kwa sababu hiyo kazi ya funguo za ufalme wa mbinguni ni kufunga na kufungua lolote lolote lolote, ama mbinguni ama duniani, ila utalifunga. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya umasikini, roho ya kutokuwa na maarifa, Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kudharauliwa, roho ya zinaa, Bwana Yesu asifiwe. Funguo unazo. Kwa hiyo kama funguo unazo, kazi ya funguo ni kufunga ama kufungua. Tunafunga mlango wa dhambi, tunafungua mlango wa uzima wa milele. Kwa hiyo ninadunda, ninasonga mbele. Ninanesa namna hii kwa sababu nina ujasiri ndani ya Kristo. Tukiwa ndani ya Kristo tunao ujasiri wa kusonga mbele. Tunao ujasiri wa kumshuhudia matendo makuu ya Mungu. Tukiwa ndani ya Kristo tuna hizo funguo, tunatamka lolote tutakalo na Mungu wetu anatutendea. Tukitaka kupanda milima tutapanda, tukitaka kushuka mabondeni tunashuka, hakuna kizuizi tena. Unataka kupata division 1, unagonga division 1. Au unataka kuwa kichwa na kuwa kichwa. Unataka kusonga mbele namna hii, unasonga mbele, hakuna kizuizi. Kwa nini? Funguo unazo, mamlaka umepewa ya kufungua na kufunga. Hizo nguvu za giza zinazokusumbua, iwe mizimu ya kwenu ama miungu ya kwenu, unaifungia namna hii. Ukishaifungia haikusumbui. Unasoma, unaelewa, hausahau. Ukiingia kwenye mtihani mambo yako vizuri, unasonga mbele. Kitu gani? Funguo ulipokabidhiwa ukaitumia vizuri, ukaitumia vizuri, ukaitumia vizuri. Nami asubuhi ya leo nasema pokea ufunguo wa ufalme wa mbinguni, pokea ufunguo wa ufalme wa mbinguni ili upate kufungua mlango mpya wa mafanikio, uanze kuyatenda. Au ulikuwa huwezi kukimbia, uanze kuweza kukimbia. Ulikuwa huwezi kupambana, uanze kupambana. Kitu gani? Ufunguo umekupa maelekezo ya kufunga na kufungua. Kila kilichoshindikana kinaanza kuwezekana sasa.
Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi peke. Amen. Wananisema nikienda, funguo umepewa. Funga vinywa vyao. Hiyo funguo kazi yake ni kufunga vinywa vya maadui. Wanakusema vibaya, sema oh, Yesu funguo ulinipa. Au wananisema sema, ninafunga vinywa vyao, ninafunga vinywa vyao. Kuanzia sasa wasiniseme seme tena vibaya. Au tunalialia tu, unasema unalia kusema, funguo unazo. Bwana Yesu asifiwe. Funguo unazo. Eti wanakusema sema kwa sababu umefeli. Funguo unazo. Funga. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni hadi roho ya uamsho ndani yako imekaa, maarifa, uelewa na ufahamu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, roho ya uamsho inapoingia ndani yako, Mungu anaachilia mamlaka ndani yako. Kumbe kuna funguo alafu kuna mamlaka. Kuna ufunguo alafu kuna mamlaka. Kwa hiyo ufunguo sio mamlaka, ni ufunguo wa kufunga na kufungua, sio wa kuamuru. Alafu kuna mamlaka. Kwa hiyo roho wa uamsho inapoingia ndani yako, Mungu anaachilia roho ya mamlaka ndani yako. Luka 10:19. Luka 10:19. Anasema hivi, nawapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na silaha zote za nani? Za yule adui. Hakuna kitakacho wazuru, hakuna kitakacho. Hiyo ni mamlaka. Kwa sababu roho ya uamsho imeshaingia ndani yako. Mungu anaachilia mamlaka ndani yako ya kuamrisha vitu vitokee. Unahitaji uchumi mzuri kwenye familia. Wazazi wako wanagombana kila siku, mambo hayaendi, ugomvi hauishi. Umepewa mamlaka ya kuamrisha vitu vitokee ambavyo vilikuwa haiwezekani kwa jinsi ya kawaida ya kibinadamu. Mungu anakupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na silaha zote za adui, na anasema hivi, hakuna kitakacho wazuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chochote kinachokuzuru? Mamlaka umepewa, zuia kisikuzuru, kiondoe kwa hiyo mamlaka uliyopewa. Unasoma silaha za Mungu. Ile roho ya uamsho inapoingia ndani yako inakupa silaha za Mungu. Waefeso 6:10 hadi 16. Waefeso 6:10-16. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake, mvae silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za adui Shetani. Maana kushindana bali ni juu ya wafalme wakuu wa giza, juu ya jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo roho ya uamsho inapoingia ndani yako inakusaidia kuweza kuwa hodari na ujasiri, inakusaidia kuweza kupambana na hao maadui wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Inakusaidia kutumia hizo silaha za Mungu ambazo amekupa baada ya kutengeneza kiu na uamsho ndani yako. Kwa hiyo unapambana namna hii, ghafla ushindi wako uko hapa, kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe, hajakuacha bado, hajakuacha bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, roho ya uamsho inakupa uwezo wa kumiliki na kutawala. Roho ya uamsho inakupa uwezo wa kumiliki na kutawala. Mungu anasema utamiliki katika nchi niliyokupa na kutawala, iwe nchi ya ugenini, iwe nchi ya kwenu, popote utakapokanyaga nitakupa kumiliki na kutawala kwenye hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, roho ya uamsho inakusaidia kujua wapi ulipoanguka na kupata nguvu mpya na kusonga mbele. Roho ya maarifa, roho ya uamsho Roho ya uamsho inakusaidia kujua. Roho ya uamsho inakusaidia kujua wapi ulipoanguka, ulipoanguka, ulipoanguka. Hiyo dhambi iliyokuangusha, roho ya uamsho inapoingia inakusaidia kujua kwa nini ulianguka kwenye hiyo dhambi, kwa nini ya wizi, ya umbea, uongo, uzinzi, uasherati. Inakusaidia kujua wapi ulipoanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na kupata nguvu mpya za kusonga mbele. Kwa maana inapokusaidia kujua, inataka utengeneze na Bwana ili upate nguvu mpya za kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu leo kwako asubuhi ya leo, Mungu akusaidie kujua ni wapi ulipoanguka, ukatubu na urejee. Makofi mengi kama mnanielewa. Mpe Yesu makofi kama mnanielewa. Mpe Yesu makofi mengi kama mnanielewa. Nataka ujue wapi ulipoanguka, na ukishajua namna hii, nenda katubu. Wewe mwambie Bwana, ninatubu, nimejua nilipoanguka ni hapa, hiki hapa kiliniangusha, nimejua. Oh Yesu, ninaomba toba, unirehemu, unisamehe. Ninahitaji kusonga mbele tena, ninahitaji kufanikiwa tena, ninahitaji nguvu mpya tena za kusonga mbele. Ninasonga mbele namna hii, hakuna tena cha kunizuia. Oh, roho ya uamsho ndani yako ikusaidie kujua ni wapi ulipoanguka, ukanyanyuke, usimame tena, pata nguvu mpya, songa mbele na Bwana, songa mbele na Bwana. Hiyo dhambi iliyokuangusha isikuzinge tena, hiyo dhambi iliyokuangusha isikuzuie tena, hiyo roho inayokutesa ndani yako isikutese tena. Hayo magonjwa yanakutesa mno yamekuwa kizuizi cha roho ya uamsho. Wewe unapoingia saa hii, wewe magonjwa yanayeyuka ndani yako, roho ya uamsho inaingia ndani yako namna hii, unapata nguvu mpya za kusonga mbele, unapata nguvu mpya za kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi. Okay, tumalizie na hii, tumalize na hii. Roho ya uamsho inakupa uwezo wa kutafuta kuwa na amani na watu wote. Roho ya uamsho, roho ya uamsho inakupa uwezo wa kutafuta amani. Tunaitafuta, haiji isipokuwa umeitafuta. Huwezi kuwa na amani usipoitafuta. Unataka kuwa na amani na ndugu yako, tafuta kuwa na amani na ndugu yako, haiji isipokuwa umetafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hili eneo ndilo linawatesa Wakristo wengi, kuwa na amani na watu wote. Hawawezi. Lazima wamegombana tu na watu fulani fulani, na rafiki na ndugu na jamaa na jirani, lazima wamegombana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanashindwa kuja kanisani kwa sababu wamegombana. Kuna mtu yuko kanisani hapa hana cha kuomba kwa sababu hana amani. Hana cha kuomba kwa sababu hana amani. Nyumbani alikotoka hajatoka salama, hajatoka vizuri, hajaamka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoachilia roho ya uamsho ndani yako, inakupa uwezo wa kutafuta kuwa na amani na watu wote. Ndipo mema ya nchi yatakapowajia, ndipo mafanikio na baraka yatakapoingia ndani yenu na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12, 14, 17. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 sura ya 14 hadi 17. Biblia inatusisitiza kwa habari ya kuwa na amani na watu wote. Tutafute kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii. Tafuta kwa bidii kuwa na amani. Mtu amekugombeza, msamehe tu, achilia, achilia, jifunze kuachilia. Unapogombana na mtu namna hii, hutaki kugombana naye. Wewe jifunze kuachilia, jifunze kuachilia. Unaposamehe namna hii inakusaidia kuwa na amani ndani yako. Usiposamehe, na Mungu anasema sitakusamehe, kwa sababu kifungo mojawapo cha kutokufanikiwa na kutokuelewa na kufanikiwa ni kifungo cha kusamehe. Usipojua kusamehe na kutafuta kuwa na amani, hautofanikiwa kwenye maisha. Utasoma, hautofaulu. Utapambana, hautofanikiwa. Tafuta kuwa na amani na watu wote. Sasa kwa bidii, kwa bidii, Bidii. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuwa na amani na watu wote. Unahitaji kuwa na amani na watu wote. Jifunze kusamehe. Jifunze kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na neno, haijalishi ni kiasi gani nimekutenda, lakini jifunze kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upo tayari kusamehe? Upo tayari kuachilia? Upo tayari kusonga mbele? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.